Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niombe tusimame. Hebu naomba watoto mwafanye haraka haraka sana waingie ndani tuweze kufungua ibada, mlango ufungwe ili tuweze kufungua ibada. Naomba tusimame ili tumwabudu Mungu wetu, tufungue ibada yetu. Funika macho yako ili tuweze kumwabudu Mungu wetu. Inua mikono yako juu ili tumwabudu Mungu.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Basi muda huu ni muda mzuri wa kwenda kumsifu Mungu. Fungua moyo wako, msifu Bwana katika roho na kweli. Kwa ufunike macho, mshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha sifa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, wewe ni mwaminifu Jehova, ambao umetupa kibali tena tuwemo hemani mwako siku ya leo, muda na saa Kristo, kwa ajili ya kukuabudu wewe na kukuinua wewe mfalme wa mbingu na nchi. Sante kwa neema hii na upendeleo ambao umetupatia. Mfalme wa mbingu na nchi, tazama wakati na saa Kristo napoenda kukusifu na kukutukuza wewe Mungu wetu uliye hai. Tawala mahali hapa Baba yetu uliye mwema, kamhudumie kila mmoja aliyoko hemani mwako, akakusifu na kukutukuza wewe Mungu wetu uliye mkuu. Zaidi ya yote, nami nimesimama madhabahuni pako, mimi ni chombo tu Jehova, kanitumie kama jinsi upendavyo wewe.
Kasifu kupitia kinywa changu, nami nikakutukuze Mungu wetu uliye mkuu. Najiacha mikononi mwako kupitia jina la Yesu, amina. Bwana asifiwe. Nitoe utaratibu wa uimbaji wa kwaya. Taanza na Sayuni kwaya kwa wimbo mmoja, tapata upendo na kuja ushirikiano, atamalizia Ebeneza. Taenda kuimba tenzi namba 26. Fungue tenzi 26, Yesu unipendaye.
Twende tukamsifu Mungu wetu.
Kama kweli ni mwamba maisha yako, endelea kumsifu yeye na kumwinulia sifa za mioyo yetu.
Bwana Yesu apewe sifa. Tuongeze makofi mazuri sana kwa Bwana Yesu kwa ajili ya sifa nzuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kama mbarikiwa na sifa nzuri na waimbaji, naomba upige mkono hivi na vigelegele vizuri kwa Yesu. Amen. Kwamba baraka zipo kwenye uimbaji, watu wanabarikiwa sana. Amen. Basi tuwashangilie kwa makofi. Amen. Basi kwa kusema hivyo, Mungu awabariki sana. Ni wakati mwingine mzuri, kanisa letu tunapenda sana wageni. Kama kuna wageni wamekuja kututembelea siku ya leo, naomba punge mkono hivi kama kuna mgeni. Amen. Sio sana. Basi naomba tusimame, mliepunga mkono mchukue hatua kufika mbele hapa kwa ajili ya kusalimia kanisa. Fundi mtambo naomba asindikize, alafu tupige makofi mazuri sana.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nina furaha katika maisha yangu, katika uzima wangu kuingia tena mahali hapa, sio mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Isaya Mikael Chitema, natokea Mbeya kwa mchungaji Mikael Chitema. Nimefurahi sana kufika mahali hapa. Haleluya. Amen, amen. Hongereni na kazi ya Bwana. Haleluya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni mtoto wa hili kanisa, nilikuwepo kwa ukoo, lakini ninapenda kuja kuwasalimia kila mara kwa sababu wote tunaelekea wapi? Mbinguni. Mungu awabariki. Naitwa Angel Kimario.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio mgeni, na wiki ya tatu hapa toka nilipojiunga, ila namtambulisha rafiki yangu anaitwa Raheli, ametokea Kiteto, tumehamishwa Dodoma. Atakuwa pamoja na mimi katika kanisa hili. Simama, nimekuja kusaidia.
Amen. Asante.
Ndicho nachotaka kukifanya kwa sababu watu wananiulizaga hawajui wanangu. Yaani watu, huyu wanao ndo nani na nani? Mwingine anasema mtoto wako wa kiume mbona hatumjui? Utasikia kuna mtoto wa kiume. Haya, mtoto wangu wa kwanza simama. Haya, mtoto wangu wa pili simama. Na mtoto wa tatu. Na mtoto wa nne hajaja, anasumbuliwa na mafua, hayuko vizuri, kanaitwa Kajenifa, kanapenda sana kucheza hapa kwaya. Wajitambulishe majina yao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Neema Joseph John, nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Naomi Joseph John, nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Hosea Joseph John, nawapenda.
Nyingi sana. Basi Mungu akubariki sana. Namkaribisha katibu kwa ajili ya matangazo. Karibu. Asante kwa makofi.
Amina, haleluya. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Amina, Mungu awabariki. Nafurahi kuwaona mkiwepo nyumbani mwa Bwana. Basi ni muda wa matangazo. Kabla sijaendelea, nikaribishe kwaya ya Ebeneza, wana sadaka yao ya shukrani. Karibuni kwaya ya Ebeneza. Amina. Basi kulingana na muda, niombe tu mwakilishi ndiye atakayesema. Karibu mwakilishi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tunayo furaha kwaya ya Ebeneza kuwepo hapa mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu wetu kwa Kwa matendo yake makuu ambayo amekuwa akitutendea tangu tulivyoanza kwaya yetu ya Ebeneza. Takribani sasa ni mwaka tumemwona Mungu akitutetea. Tulianza kwa kuimba kutumia biti, akatusaidia, tukaenda studio tukafanikiwa kurekodi nyimbo 9. Hiyo ni neema. Baada ya hapo tulitangaza uzinduzi, tunamshukuru Mungu tulifanikiwa. Kwa hiyo tumekuja mbele zake kumshukuru, kwa sababu siku zote mtu unapokuwa unapiga hatua ni neema. Pia nipende kumshukuru mchungaji pamoja na uongozi wote wa kanisa, kwa sababu pasingekuwa wao sisi tusingeweza kufanikisha hayo yote tuliweza kuyafanikisha. Mzee Nyang'anyi, karibu wapungie mkono. Aliyekubali ombi letu kuwa mgeni rasmi, alituwezesha kwa kweli, alitushika mkono, tulimwona Mungu. Zaidi tunaendelea kumwombea afya pamoja na familia yake yote. Mungu aendelee kumtetea na aendelee kujitoa na kutenda tena na tena kama alivyofanya kwetu. Pia niwashukuru kila mmoja mmoja aliyesimama na kutusapoti kimawazo, kifedha, kiushauri. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na wale wote ambao mlifika siku ile ya uzinduzi wetu, Mungu awabariki. Pia nipende kuwajulisha kwa wale ambao hamkuwepo ama mlikuwepo kwa siku hiyo hamkuwa na pesa, ambao mnahitaji flashi zetu bado zipo, karibuni sana. Mnaweza mkamwona kiongozi mwenyekiti Soka ama makamu wake Mama Asifiwe au katibu Geoffrey ama mimi mwasibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia tuna sadaka yetu ya shukrani, tumesimama mbele zenu kumshukuru Mungu kwa neema na kibali anachoendelea kututetea. Siku zote mnavyojua jamani, huduma haiwezi ikasonga mbele pasipo maombi. Kwa hiyo tunaombeni muendelee kutuombea, muendelee kutuwezesha kwa kutushauri kwa vitu mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu atawajalia. Maombi yetu ni kwamba Mungu aendelee kututetea, tuendelee kumuona na tuendelee kuzidi kuhudumu katika hii huduma kiupana zaidi. Mungu awabariki.
Tunaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Basi michango yetu inaendelea. Tuna mchango kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, pia tuna mchango kwa ajili ya usafiri. Basi sikio lako vizuri uweze kusikiliza matangazo. Tangazo namba 1, ibada zetu zitaendelea kama ifuatavyo. Jumatano saa 10 kamili ni kujifunza neno la Mungu mahali hapa. Ijumaa ni maombi ya kufunga masaa 12 kanisa zima na usiku mkesha. Na wasimamizi wa mkesha atakuwepo Selina Agostino na Neema Filipo. Wahubiri ibada ya Kiingereza siku ya Jumapili atakuwepo David Chilewa na Josephat. Walimu wa Sunday School wakubwa atakuwepo Sara Mwenda, watoto miaka 3 hadi 6 atakuwepo Eliza John, watoto miaka 7 hadi 8 Neema Yosam, watoto miaka 9 hadi 11 Riziki Nyange, na watoto miaka 12 na kuendelea atakuwepo Albert Mashangwa. Tangazo namba 2, ushauri wa kichungaji pamoja na maombezi ni siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana, na siku hiyo ya Jumanne saa 10 kamili ile darasa la washirika wetu wachanga linaendelea. Na ushauri unaendelea siku ya Alhamisi saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana, na saa 10 kamili idara za kanisa zitakuwa zinaendelea mahali hapa na vipindi, na siku ya Jumamosi ni mazoezi ya wanakwaya. Tangazo namba 3, viongozi wa zamu. Mzee wa zamu atakuwepo Selina Agostino, mashemasi atakuwepo David Chilewa, Geoffrey Hosea na Moses Diati. Tangazo namba 4, watu wa usafi atakuwepo Naomi Danieli, Mbula Joshua, Pendo Emanueli, Eliza Johni na Simon Bahati. Tangazo namba 5, viongozi wa sifa. Jumatano atakuwepo Sara Albert, Ijumaa atakuwepo Koleta Danieli na Jumapili atakuwepo Selina Agostino. Na tangazo la mwisho, niombe kundi namba 1, baada ya ibada hii naomba tubaki, usiondoke, uwe kama upo kwenye kundi namba 1. Na nikumbushe kama yuko mshirika bado hajajaza fomu ile ya mshirika, na wewe pia baada ya ibada hii tuonane. Na pia wale ambao wana watoto hawajabarikiwa, niombe ulete jina lako la mtoto wako na Mungu akubariki. Bwana Yesu apewe sifa. Tumefika mwisho.
Karibuni mliochukua bahasha za mafungu ya 10 na kumleta Baba, karibu. Bwana asifiwe. Karibuni mliokaribishwa. Naomba nifunike macho niende kuomba. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, asante maana umekuwa pamoja nasi tangu tumeingia hemani mwako Jehova. Bwana wa pekee umetuhudumia, Mungu wetu uliye mkuu. Zaidi ya yote, watumishi wako hawajaingia hemani mwako wakiwa mikono mitupu, wameenda kunyosha mbele za uso wako, Mfalme wa mbingu na nchi. Wametoa sadaka mbalimbali hemani mwako, na wengine wametoa sadaka yao ya shukrani Kristo, ila wameleta zaka mbele zako Mungu wetu uliye mkuu. Ninaomba Mungu wa mbingu na nchi ukazidi kujidhihirisha katikati ya maisha yao, kawabariki Mungu wetu uliye mkuu, kazi wanazozifanya hizo njema machoni pako, Mfalme wa mbingu na nchi. Kabariki biashara zao Kristo, bariki kila wanachogusa watumishi wako Mungu wetu uliye hai, ukaonekane na kujidhihirisha Mfalme wa mbingu na nchi. Nami ninawakabidhi mikononi mwako Kristo, ninaamini utaendelea kuonekana na kujidhihirisha, hutawaacha wala kuwapungukia. Utakutana na mahitaji ya kila mmoja Kristo, Bwana wa mbingu na nchi, maana wewe ni mwaminifu juu ya maisha yao. Matoleo haya na yakabidhi mikononi mwako kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amina.
Tushangilie kwa makofi kwa mambo yote ambayo yamepita. Na mpe mkono jirani yako, mwambie Bwana sifiwe. Amen, amen. Amina sana. Umempa mkono jirani yako kweli? Amna, mimi naona hata hawapeani mkono. Baadhi yenu hampeani kabisa. Mpe mkono wa kushoto kwako, wa kulia, mwambie Bwana sifiwe. Mwambie umebarikiwa kwa yote. Mungu atubariki. Tunawakaribisha wageni wetu Kimario, karibu sana. Barikiwe sana. Kwenye nyumba ya hao ndio nilikopatia wokovu. Wazazi wake wa yule binti yetu pale ndio kwake mimi niliokoka. Nenda kijana mdogo kutafuta kazi za kufanya nyumbani mwao. Nikaribishe mhubiri wa Mungu wetu siku ya leo, karibu sana na Bwana mbariki. Tupige makofi kwa Bwana Yesu. Naye mhubiri wetu, ndugu yetu, mtumishi wa Bwana aliyekuwa amesafiri safari ndefu amerudi. Amen. Barikiwe sana.
Bwana apewe sifa. Ninawapenda katika Kristo Yesu. Sasa hivi saa 6 kasoro dakika 9. Wewe mchungaji, mpaka saa ngapi? Ah, sawa. Kwa hiyo mwe na imani. Bwana apewe sifa. Ninawapenda. Awali ya yote, baba mchungaji, nikushukuru tena kwa kunipatia hii nafasi ili niweze kuhudumu kwa siku ya leo, lakini pia na mama mchungaji. Mungu akubariki sana, wazee wa kanisa pamoja mashemasi na washirika wote kwa pamoja. Naamini ya kwamba ni Mungu aliyewaongoza iwe hivyo, kwa sababu mimi ni nani mbele za Bwana? Mimi si kitu wala si chochote, lakini mchungaji pamoja na uongozi mzima wakaona kwamba kwa siku ya leo inafaa nitumike. Kwa hiyo namrudishia Mungu sifa na utukufu, heshima ni kwake aliye juu. Mungu abariki sana. Na kitu kingine, Mungu ni wa ajabu sana, lakini awali ya yote Tumuombe Mungu. Naomba katibu niombee hata kwa dakika moja ili tuweze kuendelea na hili neno.
Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu, wewe uliye mwema, ishie milele, Jehova, uketie mahali pa juu sana palipoinuka.
Kwa mujibu wa wataalamu wengine, maana hata watu wengine wameweza kudadavua upendo kutokana na misingi ya Biblia. Upendo wa kwanza ni upendo unaotokana na hisia. Upendo huu hujulikana kama eros kwa Kigiriki. Ni upendo wa hisia, ni upendo unaozaliwa na hisia. Upendo huu ni maarufu sana hasa kwa watu wanapoingia katika masuala ya upendo, akiwa mke, mme au wachumba. Bwana apewe sifa. Huu unaitwa eros kwa Kigiriki. Yaani unazaliwa kutokana na tukio fulani. Kwa mfano, Mwashambo hapa alipotaka kumuoa, zilianza hatua za kwanza anataka kumuoa mke wake ambazo za kumchumbia. Maana yake kuna hisia fulani za mguso. Alipomuona tu kwa mara ya kwanza, ni yamkini kwa mara ya kwanza labda alikuwa hajawa na huo utaratibu, lakini kwa kadri jinsi alivyoendelea kuna kitu fulani kikamvutia, ile hisia, matamanio, huyu mtu angekuwa mwenza wangu wa maisha. Yamkini matendo yake, yamkini uongeaji wake, yamkini mifumo yake ya maisha, akahisi hali fulani ya mguso. Baada ya mguso, kuna kitu kwa huyu ambaye nakwenda kumchumbia. Lakini alipopeleka zile hisia zake kwa kutumia zile taratibu za kiuchumba na kuzipeleka kwa mke wake ambaye sasa hivi ndiye mama watoto wake, mama alisikia, ubongo ukaanza kutafsiri. Yamkini hata yule mama kwa mara ya kwanza, kwa sababu ni kitu ambacho labda alikuwa akitegemea walipokutana akatoka ujumbe, yamkini kuna uwezekano saa tupo labda alianza kukataa, lakini kwa kadiri jinsi ambavyo Mwashambwa aliendelea kumwambia mfumo wake na hisia zake, jinsi ambavyo anatamani kuwa, ule ubongo wake wa mke wake wa mama Briana ukaanza kutafsiri, lakini anachoniambia ni kweli, na yeye hisia zikaanza kujengeka. Japo wanasema katika upendo anayependa ni mwanamume kimaumbile, mwanamke wanasema huwa hapendi, mwanamke huwa anapendwa. Mwanamke jukumu hata kwa mujibu wa Biblia, yeye huwa anatii. Na ndio maana mwanamke anaweza hakupendi kwa mara ya kwanza, lakini ulipopeleka zile taarifa nzuri ukaanza kutafsiri, kwa kadri siku zinavyoendelea akaanza kukupenda. Ndio maana mwanamke unaweza ukamuoa akiwa hakupendi, lakini kwa kadri atakavyoishi na wewe ubongo utakuwa unatafsiri, kwa sababu wenzetu waliwaumba wanatumia hisia, sisi wakati mwingine tunatumia macho. Huo ni upendo wa kwanza ambao wanatumia nini? Hisia, inaitwa eros kwa Kigiriki. Na wenyewe ni upendo ambao unazaliwa kutokana na mazingira fulani fulani. Wapo wanakuwa hapo wanaimba, tata, mtu akamwona binti anaruka vizuri. Wanaume ni watu wa ajabu sisi. Naweza akampenda binti kwa sababu kurukaruka kwake. Kuruka tu tata, si huyu. Kucheka cheka kwake tu. Na ndio maana wale waimbaji wanaoimba hapa, wanaojituma kama mchungaji mmoja alivyosema, wana nafasi kubwa ya kuolewa kuliko wanaokaa nyuma ambao wanajificha kwenye uimbaji. Amen. Kwa hiyo wanaoimba hapa ni kwa sababu jicho la mwanaume lina, sisi tunapenda kwa macho. Kila akifanya hivi limemuona Pendo. Kila akifanya hivi limemuona Recho. Kila akifanya hivi limemuona Amani. Umeona? Mwisho wa siku hisia zinajengeka, huyo ni mtumishi wa Mungu. Yaani sisi tulivyo kuimba tu, tafsiri naanza kutafsiri, hiyo naimba hivi sana, naanza kuwa ni mwimbaji mkubwa sana. Huyu kupiga magoti tu hapa hapa anasifu. Kwa hiyo wale ambao wanaonekana mbele na ni kweli hata ukifanya utafiti makanisani, waimbaji huwa wana nafasi kubwa ya kuolewa. Kwa hiyo na wewe kama unajificha nyuma, hebu jaribu kuwa kimbele mbele, chakua huku mbele. Kwa hiyo ni upendo ule wa hisia, unaitwa eros. Sema eros. Upendo wa pili ni upendo unaozaliwa kwa vitu Vinavyopendana unajulikana kama fileo. Sema fileo. Upendo huu unazuka kutokana na mahusiano fulani mtu alionao na mwenzake. Anaweza kuwa ndugu, jamaa, rafiki, mwimbaji mwenzake, mchezaji, mfanyakazi mwenzake, muumini mwenzake na kadhalika. Kwa mfano, sisi kama hapa kuna hali fulani ya upendo ambao tumeshajenga sisi kwa sisi, na ndio maana sisi tukitoka hapa tukaenda Veyula, saikolojia ni ajabu sana kwa mchungaji. Utashangaa sisi ambao tumetoka huku tunataka tukae pamoja. Ukimwona mwenzio dada yangu hapa unakimbia kukaa naye kuliko yule mtu wa Veyula. Kwa yule mtu wa Veyula hujamzoea. Amen. Vinginevyo labda kama una mazoea ya kuabiria kule Veyula, lakini ndio imetokea ghafla tukaalikwa kwamba wote tunaenda Veyula. Kuna kipindi wale tuliwahi kualikwa kwenda tu kule. Lakini utashangaa wale ambao wanatoka eneo moja wanakaa pamoja, hata kwenye chakula mezani wanakaa pamoja. Ule upendo unatokana na ule mgusano wa muda mrefu, wale yale mazoea ya mtu mmoja na mwingine, mshirika mwenzangu, mfanyakazi mwenzangu, mchezaji mwenzangu, mimi ni mwana Simba mwenzangu, mwana Yanga mwenzangu, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo na wenyewe ni upendo ambao unazaliwa kutokana na nini? Na matukio ambayo yapo. Na wenyewe ni aina ya upendo ambao upo. Na maana shangaa mchungaji kila mara anasema kanisa tupendane, tushirikiane. Tulivyo hapa tumeshakuwa kama ndugu. Watu tumeshakaa kama siku tano tu, kuna hali fulani huwa inaanza kujengeka. Hata safarini watu mmekaa sehemu moja, ukitaka uamini, labda ni safari ya mwendo mrefu, labda mnatoka Bukoba mnaenda Mtwara kama siku moja au siku mbili, umekaa na mtu huyo kwenye kiti kimoja, utashangaa kuna hali fulani ya upendo ya mahusiano inaanza kufanyaje kujengeka. Unaweza kuona unakaa wapi? Eh bwana, nipe namba yako ya simu tutakuwa tunawasiliana. Kumbe huko mitaani, kule kuna mjomba wangu. Tayari shangaa ni ule upendo umezaliwa kutokana na yale mahusiano. Kwa Kigiriki kama nilivyosema ni upendo ambao unaitwa phileo. Halafu upendo wa tatu ambao ndio somo langu lenyewe ni upendo ambao unaitwa upendo usio na masharti, kama alivyotafsiri Mama Mwenda hapa. Unajulikana kama agape. Sema agape. Sema agape. Agape. Huu ndio upendo wa kimungu. Kwa hiyo kuna eros, philos na agape. Ndio upendo mkubwa sana kati ya hizo aina tatu za upendo, huu ndio upendo mkubwa sana. Anasema huu ni upendo Yesu aliyokuwa akiuzungumzia. Ni upendo unaompenda mtu bila ya sababu, bila ya masharti yoyote. Ni upendo wa kiwango cha juu sana. Unampenda mtu bila kujali anakupenda au la, anakuchukia au hakuchukii, anakusema vibaya au hakusemi vibaya, ana faida yoyote kwako au ana faida. Upendo huu ndio Yesu alikuwa nao kwetu kibiblia anaposema alitupenda upeo. Sema alitupenda upeo. Ukisoma kwenye Yohana Mtakatifu sura ya 13, Jose fungua Biblia usome haraka haraka. Yohana 13 mstari wa kwanza. Huo upeo. Mstari wa kwanza tu.
Yohana 13 mstari wa kwanza.
Amen.
Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye aliwapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo.
Amen. Unaitwa upendo wa upeo. Bwana apewe sifa. Ni upendo wa upeo, upendo mkubwa sana ambao Yesu aliudhihirisha. Ndio unaitwa upendo wa agape. Lakini somo lenyewe tutakwenda kulisoma upendo kitu gani kwenye Wakorintho ya kwanza sura ya 13 mstari wa 4 na kuendelea. Naomba aliyefika hapo aanze kusoma hiyo sura nzima. Sura ya 4 13, Wakorintho ya kwanza sura ya 13 mstari wa 4.
Wakorintho wa kwanza sura ya 13 Sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa mwisho. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui.
Kosa adabu, huo sio upendo. Hautafuti mambo yake. Ukiona mtu yeye yuko kivyake vyake, yeye ni mtu wa kujitenga, hataki ushirika na wenzie, anatafuta mambo yake binafsi, huyo mtu amekosa sifa mojawapo ya upendo. Yamkini anakwenda kukamilisha lile andiko kwamba siku za mwisho upendo wa wengi utapoa kutokana na yale mahasi. Ukiona mtu yeye kwa kujitenga jitenga kanisani, wanatumia nguvu nyingi, wazee wa kanisa wanahangaika, mashemasi wanahangaika, mama mchungaji anahangaika, baba mchungaji ndio usiseme, lakini yeye hashikiki. Unamwambia pita kushoto, anapita kulia, pita kusini, anapita kaskazini, nenda mbele, anarudi nyuma. Basi ujue huyo mtu hana upendo. Yamkini anakwenda kukamilisha lile andiko kwamba siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Anasema hauoni uchungu. Ukiona mtu ana uchungu moyoni, hata kama ananena kwa lugha, huyo ni msanii. Kwa sababu sifa kati ya mama kuu, imani, upendo na nini tena, yale mambo matatu ya chini: imani,
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo.
imani, tumaini na upendo. Imani, tumaini na upendo. Hata kama unanena kwa lugha, unasema una imani kubwa sana, lakini ndani ya moyo wako ni mtu ambaye una uchungu. Moja kwa moja ujue na wewe unakwenda kukamilisha ile andiko, upendo wa wengi utapoa. Wapo watu ambao niliwahi kufundisha aina za watu, yamkini kimaumbile, lakini unapokuwa umeokoka kuna kitu, baadhi ya vitu unatakiwa ubadilike. Wanasema kubadilisha njia angani. Mtu anakuambia mimi siwezi nikasamehe, anachukia siku 7. Watu wako wawili wako kanisani wanaabudu kwa mchungaji Hosea, lakini mmoja ana uchungu moyoni, akimwona mwenzie anatamani kutapika. Ukiona huko hivyo, muombe Mungu akusaidie katika ulimwengu wa roho. Mungu akuepushe ule uchungu ambao ulionao, usije ukakamilisha, usije kama mmoja wapo ukamilisha andiko kwamba itakuwa siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Uchungu ni mbaya, ndio maana Biblia imeweka mipaka. Kimaumbile tumeumbwa na hasira. Kimaumbile hasira zimo, hata wanyama wana hasira. Ndio maana hata yule mfugo ng'ombe akianza kumpiga anafika kipindi anakasirika, lakini unakasirika tangu asubuhi, umenuna mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, hutaki kubadilika. Yamkini anaweza kuwa ni mwanaume. Wapo wanaume wanaojua kununa, maana tunasingizia wanawake kwamba ndio wananuna. Lakini mwanaume ananuna hata kama wiki nzima, mwezi mzima, na zaidi ya yote mpaka anaandika yale makosa ambayo ametendewa. Wapo wanaume wa namna hiyo. Kila mwanamke akimkosea yeye anaandika tarehe fulani mke wangu alinifanyia ABC. Tarehe fulani baba watoto nani mama watoto alifanya ABCD na hafuti chochote. Hapo anamwambia nimekusamehe. Siku nyingine zikitibuka anaanza kuchokonoa yale mwaka 2010 14, 2013, mwaka fulani ulifanyia hivi na hivi na hivi, imekuwa kosa la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita. Mtu wa namna hiyo ni hatari. Mtu wa namna hiyo ni hatari. Na ndio maana hata kwenye uchumba, ndio maana inaitwa uchumba jamani. Uchumba huwa ni zile hatua za kujuana tabia. Na wakati mwingine ukiolewa na mwanaume wa namna hiyo, muombe Mungu sana. Ana hasira, ana uchungu moyoni. Mwingine anakasirika. Kwa mfano mimi wanajiuliza, eti baba mchungaji, labda mama mchungaji amekosea. Sasa mama mchungaji naye ni binadamu, sio malaika. Na ndio maana makosa makubwa sana ukimchukulia baba mchungaji au mama mchungaji kama malaika. Huyu ni binadamu ambaye amevaa mwili, damu na nyama. Mama mchungaji anaweza kukosea, baba mchungaji anaweza kukosea. Ndio maana tunatakiwa tuwaombee. Namuuliza baba mchungaji, kwa mfano baba mchungaji, mama amekosea. Wewe kile kibaya ndicho unachokihesabu. Tangu umuoe mama mchungaji, hakuna jambo zuri aliwahi kulitenda. Sasa kwa nini lile zuri lisizike lile baya? Sasa wewe baya ndo kitu, ndo mtaji wako. Hebu mwambie mwenzio, baya sio mtaji wako. Basi lile zuri ndio mtaji. Kama una uwezo mkubwa wa kuhifadhi message mbaya kwenye simu yako, kama wewe unaiangalia tu hivi hivi kwamba alifanyia hivi, alifanya hivi hivi, kwa nini ile message nzuri uitunze? Kwa nini ufanye ile jambo baya ndio mtaji? Ile message nzuri ambayo alifanyia mwenzio, kwa nini usiitunze? Basi ukikumbuka yale mazuri ambayo amekutendea. Unajua katika mahusiano, ngoja niwaambie kitu kimoja. Ukitaka umfurahie mwenzio hata kama amekosea namna gani, na ukitaka usamehe kwa haraka haraka, yaani ubongo ukae tafakari, lakini kweli amenikosea, yamkini amenitukana, ameniandikia labda ujumbe mbaya kwenye simu, lakini hakuwahi kunitendea jambo zuri. Lile zuri likija, utaona ile amani ya moyo inafanyaje? Inakuja. Unamchukulia mwenzio kama binadamu. Amen. Usimchukulie mwenzio kama malaika, mchukulie kama binadamu ambaye anaweza kufanyaje akakukosea. Amen. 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 Tunasikia sisi akina baba, hata mimi binadamu, mwenzangu akanikosea. Sasa nini binadamu? Najiuliza, mwenzangu amenikosea, ina maana mimi sijawahi kumkosea? Ukianza kujitathmini, hivi hapa mimi sijawahi kumkosea hivi, na yeye angenitendea hivi, ningejisikiaje? Utashangaa kwa muda mfupi tu umeshamfurahia mwenzio na unamsamehe. Hiyo ni njia mojawapo kisaikolojia ya kujenga msamaha. Ni somo ambalo linajitosheleza kwamba namna ya kumsamehe mtu mwenzio kwa haraka haraka, unachukua lile zuri unaliloweka kwenye yale mabaya. Kwa hiyo utashangaa lile zuri linaweza likatibua yale mabaya. Unachukulia kale kazuri ambako alishawahi kukwambia. Siku moja aliwahi kukwambia baby, wewe kweli asali ya moyo, wewe kweli nilikuwa kwenye glass na kunywa kwenye maji, hata kama alikuwa akunywa. Eti mama mchungaji, wewe kunywa mama mchungaji kwenye glass? Uliwahi kunywa kwenye glass? Lakini wewe kwambia nilikunywa kwenye maji, nikilala moyo utulie. Basi kumbuka yale. Leo labda ametumia neno baya ambalo limekuchefua. Kumbuka yale kuniambia yale maneno mazuri. Kwa hiyo shangaa ukichukua yale maneno mazuri, ukayaweka kwenye yale mabaya, msamaha unakuja kwa haraka haraka. Amen. Mtu asije akadanganya, watu wanadanganyana kwamba siku hizi ndoa za siku hizi ni chungu. Si kweli. Si kweli. Hamna uchungu wowote. Kama ni misuguano imekuwepo tangu enzi za Adam na Hawa. Adam na Hawa alipompokea yule mke wake, misuguano ndiko ilikoanzia. Siku hiyo hiyo Adam anasema huyu mke uliyenipa ndiye akanifanyia hivi. Sasa kwa mbele za Mungu. Kwa hiyo misuguano ilikuwa tangu enzi za Adam na Hawa. Kwa hiyo wewe unasema kwamba ndoa za siku hizi imechanganyika, si kweli. Sema kilichobadilika ni mabadiliko na ule mifumo ya namna ya matumizi na namna ya kuishi. Kwa hiyo acha kuhesabu yale mabaya ya mwenzio ukasahau yale mazuri ambayo amesha kutendea. Ukifanya hivyo kisaikolojia utakuta wewe una relax ndani ya moyo wako. Njia pekee ambayo inaweza ikakusaidia, kumbuka yale mazuri ambayo alishawahi kutendea, Yatafuta yale mabaya ambayo unafanyaje, unatendewa. Uwe mwanaume, uwe mwanamke, unasonga mbele. Ukumbuke na binadamu ana hisia. Ukumbuke yule uliye nakuja kwenye mahusiano, yule uliye naye ana hisia, ana moyo, ana damu, ana mtazamo wake. Yamkini wewe unapenda kula wali, yeye anapenda kula ndizi. Mtazamo tofauti. Uongo kweli? Wewe unapenda kuvaa kanda mbili, yeye anapenda kuvaa kiatu. Kwa hiyo usilazimishe wakati mwingine usilazimishe hisia zako zifanane na za kwake. Nyinyi vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hapo kinachotendeka ni wakati mwingine wani kuchukuliana nini? Madhaifu. Amen. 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 Mbona mwitiki amen? Kuchukuliana madhaifu. Ukijua kwamba mimi ni mdhaifu, mwenzangu ni mdhaifu. Amen. Haufurahii udhalimu. Upendo. Ukiona mtu anafurahia ule udhalimu, vitendo udhalimu, amekosa nini? Upendo. Upendo hauhusudu. Husudu ndio wivu kwa mchungaji. Yeah. Kuna watu wameumbwa na roho za wivu. Maana yake yeye ukiona umevaa hiyo roho ya namna hiyo, kwamba wewe hutaki mwenzio afanikiwe. Yaani ukiona mwenzio anafanikiwa unajihisi vibaya. Muombe sana Mungu usije kukamilisha lile andiko. Na namna hiyo wapo mpaka makanisani. Wakati mimi nitafurahia huyu dada yangu alivaa vizuri, simama. Simama dada yangu. Vaa vizuri. Sasa mtu mwingine atanuna, angalia kwanza kauli yenyewe haijampendeza. Sisi ameshonewa na nani? Libaya hilo. Sasa hiyo huyo ni mbaya hiyo. Muone. Hata akitembea kwanza gauni lenyewe sisi amelishonaje? Kumbe moyoni inamuuma. Bali sio kwamba umenibariki ulivyovaa. Ukimbariki mwenzio, kanuni ya Mungu ni ajabu sana. Ukimbariki mwenzio, Mungu anakubariki wewe. Ukimwonea usuda huyu, Mungu anakunyang'anya hata ulicho nacho ili uendelee kuumia. Amen. Yaani kama kumchukia mtu, ngoja niwachekeshe siri ya Mungu ilivyo ajabu sana. Simama hapo. Hebu simama dada yangu. Kwa mfano mimi nikikuwa njiani, yaani nasikia nataka kutapika, yaani jamaa nataka nipite njia hii. Sasa mimi nakuchukia. Wewe kiafya utazidi kuimarika. Lakini kombora litakuja kwangu. Ukimchukia mwenzio, utasikia madonda ya tumbo, pressure, chuki. Na Mungu anataka akupe adhabu. Kwa sababu Mungu anapenda nini? Upendo. Kitendo cha kumchukia huyu, hauwezi kubaki salama. Kwanza shangaa wewe muda wote ni kuumwa kichwa. Yaani hauishi maumivu, kumbe sababu ya chuki. Sasa unawaza tunawaza baya huyu. Kwa hiyo msongo wa mawazo ule ubongo wako unagandamizwa. Kwa hata kama ni mshirika mwenzio, kaya yangu, mfanyakazi mwenzio, mtumishi mwenzio, ili ubaki salama uwe na afya. Leo hii baba mchungaji hapa anasema afya ya akili. Eti Mwalimu Lightness. Mwalimu Light, si imekuwa changamoto. Simama Mwalimu Lightness. Si imekuwa changamoto afya ya akili. Yaani watu wengi uwezo wao umekuwa mdogo wa kufikiri. Lakini pia kuangalia baba mchungaji na chuki imo. Ukitenga chuki, hata uwezo wa kufikiri unakuwa mdogo. Kaeni mwalimu. Hata uwezo wa kufikiri unakuwa nini? Unakuwa mdogo, sio unafikiria mwenzio mabaya. Ili ubaki salama, Mungu akusalimishe. Hata kama mwenzio amekukosa namna gani, tafuta namna ya kumpenda. Muombee basi. Labda unaona amekuchukiza, chukua hatua ya kumpenda. Bwana apewe sifa. Yaani unabaki furaha furaha tu. Unazeeka vizuri. Jana kukutana na baba mchungaji hapa nilifurahi sana. Nilikuja kumtembelea baba ile jioni. Yaani nilikuwa najua labda ni Timotheo. Sasa mchungaji mbona amekuwa kijana mno? Si nilikwambia mchungaji. Yaani tulikuwa pamoja. Na mke wangu pale tulikuwa wote pamoja. Amejitokeza hivi. Ya amevaa t-shirt. Hivi huyu sio Timotheo huyu. Kuja kuangalia ni baba mchungaji. Lakini siri ya baba yetu nani niwaambie, mchungaji anapenda watu. Ndio maana mchungaji yuko hivi hivi.
Hazeeki. Yaani mchungaji yule, I love you Neema. Na Neema akaingilika. Sasa mchungaji hazeeki. Ase. Mama mchungaji, nipata kifaa. Kitunze. Amen. Wewe ili ubaki salama, jenga upendo. Yaani kujenga upendo, afya inakuwa vizuri, haiwezi kutikisika. Unaona? Anasema hivi. Au furahi pamoja, ufurahi, bali ufurahi pamoja na kweli. Uvumilia yote. Upendo unavumilia. Sifa moja wapo ya upendo huwa ni wakati mwingine ni kuvumilia. Hata kwenye masuala nilivyosema, kwenye masuala ya mahusiano. Wakati mwingine mwenzio ni mdhaifu. Kale ka uvumilivu kaje wakati mwingine, mvumilie. Vumilia hayo madhaifu yake, kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja. Hautampata malaika. Mimi kuna ndugu yangu mmoja, yeye ana mtazamo wake kuhusu wanawake. Mimi siku moja nikamwambia, hautampata mwanamke ambaye ana akili zake, ana mtazamo, ana hisia kwamba ufanye umpeleke kama unavyopenda, yani kama ling'ombe, kama pita hapa pita hapa, yeye hawezi kukosoa, hawezi kukwambia hivi, hicho kitu hakipo. Vinginevyo kama umemuoa mtu ambaye akili zake haziko sawa, ni zezeta. Mimi nikamwambia huyu ndugu yangu, sema wewe zezeta. Lakini kama unaona mwanamke ambaye ana akili, anajua kufikiri vizuri, kwa sababu na wewe kuna sehemu utamkwaza. Kwa ukimkwaza hata naye atajiana. Uongo kweli? Kujiana kwa kila mtu, au unadanganya baba mchungaji. Sasa wewe kwa mfano ufanye baya, yeye umebarikiwa baba, yeye yupo yupo tu. Hicho kitu hakiwezekani. Mimi nikamwambia vinginevyo uoe zezeta ambaye hajitambui. Lakini kama unaoa mwanamke ambaye anajitambua, ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu huyu mwanamke ana akili lakini pia sio malaika. Kwa hiyo hapa ambacho kitakusaidia wakati mwingine ni kuvumiliana. Vitu vingine vidogo vidogo, wapendwa. Mtu mwingine wanaachana tu kwa ajili ya maneno. Jana Jose alinichekesha, Jose jana alinichekesha. Tulikuwa naye huko mjini. Akasema mimi hata ukiniambia pumbavu, basi naichukulia kitu cha kawaida, kwa sababu nikisema pumbavu aliandikwa usoni. Ila ungekuwa unaniambia pumbavu inaandikwa hapa, ningekuwa najiana. Sasa ukisema pumbavu itaingia hapa kushoto, tokea kulia, maisha yanaendelea. Amen. Ukisema wewe mjinga, unachukua jinsi ilivyo. Ameongea kama binadamu, ubarikiwe, inatokea kushoto kulia. Mwingine akiambiwa kwamba wewe mjinga, kwanza ukiambiwa mjinga umekuwa mjinga. 2 jumlisha 2 ni ngapi? 2 jumlisha 2 ni ngapi? 2 jumlisha 2. 2 jumlisha 2 ni ngapi? Pole sana. Ni 4. Wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga. 3 jumlisha 3 ni ngapi? 3 jumlisha 3 ni ngapi?
6.
Wewe ni mjinga. Kwa hiyo umekuwa mjinga. Unaona? Watu wengine wao unajua kwa mchungaji, watu wengine wao ni tafsiri. Yaani kitu ukitafsiri kama jinsi kilivyo, utasikia wewe mwenyewe unaichukia na wewe unajichukia. Kwani mwanaume baba yako akija hapa akwambia wewe mwanamke ni pumbavu. Lakini 2 jumlisha 2 ni ngapi?
4.
Kwani si ni upumbavu mno? Lakini alikuita mpumbavu. Kwa hiyo alikuita mpumbavu, umekuwa mpumbavu. Umekuwa mjinga. Hujitambui. Hivyo unazaliwa wapi? Nyumbani. Nyumbani wapi? Nyumbani kabisa ulikozaliwa.
Msoma.
Hujitambui. Kwa hiyo ungekuwa hujitambui ungesema msomo. Lakini siku moja baba watoto alikuita hujitambui. Kwa hiyo namna ambavyo uweza kuitafsiri. Kwa wakati mwingine unakuta mambo yanakuwa moto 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 moto. Baba mchungaji halali. Anasema haufurahi udhalimu, bali furahi pamoja na kweli, uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu.
Tunafanya unabii kwa sehemu, tunafahamu kwa sehemu. Kwa hiyo upendo katika muktadha huu ukiuchukulia hapa ukautafsiri kwa kina, utaona upendo ukitamalaki mambo yanakuwa mazuri. Kwa mfano mwenzio ana shida, ana changamoto, lakini unachukulia kama fursa. Alafu baya zaidi, unakwenda kumtangaza mshirika mwenzio kwamba fulani yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Badala ya kumuombea, badala ya kumtazamisha, badala ya kumuongoza, lakini wewe unapeleka ubuyu, unapeleka ubuyu, unapeleka ubuyu mguu kwa mguu, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi. Umepungukiwa kiroho, ni upungufu wa roho moyoni. Chukua hatua, muombee. Ukiona wewe mwenyewe mbona upeleke yale mazuri ya kwake, basi peleka yale mazuri yasambaze, kwa sababu kama kuna mabaya ambayo anayatenda, lakini pia kuna yale mazuri, basi na mazuri tuyasikie. Amen, amen. Lakini wewe ni mtu wa kukatisha tamaa, ni mtu wa kunani kuchukulia wenzio kama fursa. Watu tukipendana hapa kanisani, tukapendana, ukiona shida ya Mama Mwenda ni shida yangu, shida ya Mama Paulo ni shida yangu, Mama Neema anaumwa, kuumwa kwa Mama Neema na mimi najihisi ninaumwa, kwa sababu Mama Neema akiumwa hapa kanisani tutapungua. Kwa mfano tunaona vitu viko viwili, maana kuna mpendwa anafanyaje? Anaumwa, hiyo ni changamoto hiyo. Lakini mwenzio anapokuwa na afya amekuja kanisani, si ni furaha? Umeona mwenzio ana changamoto ya maisha, umechukua hatua gani ili kuweza kumsaidia? Kwa sababu sisi tukawa na upendo wa kimaneno. Inafika hatua mtu anaweza akawa hata nyumbani kwake hana chakula cha kulisha watoto, lakini anaogopa, Mungu wangu, hivi nikimwambia yule atanitunzia siri. Sasa atakuja kunitangaza eneo zima na mimi mtu ajue kama mimi sina chakula. Kumbe tungekuwa na ule upendo, mtu angekuwa jasiri kuja kukuambia kwamba sina chakula cha watoto. Yamkini kule nyumbani unakula, unasaza, unatupa mpaka unapatia mifugo inachacha, lakini mwenzio kile chakula hana, mtoto analala njaa, mtoto analia. Sasa unafikiri kanisa kama kanisa tunaweza kubarikiwa vipi? Tunaweza tukaponyaje? Miujiza inaweza ikapatikanaje? Kama atakuwepo mwenzetu ana shida na changamoto. Wakati mwingine baba anasema mbona fulani yule anasinzia, mbona anasinzia usiku wa jana? Ukiona watu wamesinzia usiku wa jana, lakini amelazimika aje kanisani ili baba mchungaji amuone. Je, ushawahi kupita kumfuatilia ukamuuliza, hivi angekuona mbona kama umenyongonyea? Wewe unakuona kila siku hauna furaha. Ushawahi kumwendea ukamuuliza, wewe mtu wa namna hii uko kwenye shavu, mbona unashika hivi? Niambie. Hata kumpa sio mtu sio mpaka umpe pesa, mwingine unaweza kumpatia hata mawazo. Kumbe yeye kile kitu anakiona kwamba ni kigumu, lakini yale mawazo ambayo unampa yakawa yakamsaidia. Lakini kwa sababu ule upendo haupo, upendo umeshapoa, sisi tunakuwa ni watu wa kuumizana, watu wa kusengenyana. Mtu ana mwanae anakosa mpaka daftari ya shilingi 100. Shilingi ngapi? 100. Lakini ungechukua daftari ukampatia huyu mtoto, mtoto wa mwenzio wa kwako, huwezi jua huyu ndo anakuja kuwa daktari bingwa kesho. Utakachokifanya kwa huyu mtoto, ile shilingi 200 tuliyompa, Mungu amemsaidia amekuwa. Kwa sababu ya unajua pale ulipo unakula unakunywa, ya kesho kutwa huyajui. Sasa hivi tuna nguvu, kuna nguvu zitaisha na huwezi jua kila kipindi huyu ambaye unamuona maisha yake ni zigizaga, vurugu. Hawa watoto wanakuja kuinuliwa. Kumbe kama ulijua mapema na ukaanza kujipendekeza. Yaani jipendekeze kwa watoto wenye shida, huwezi jua unapanda mbegu ya namna gani. Au unaona unahangaika, anatembea bila viatu, nguo zimechanika, jipendekeze kwao, kwa sababu huwezi jua kesho watakuwa ni akina nani. Yaani mngejua kanisa, kila mtu angewekeza haraka haraka. Jamani, leo singetamani kuona mtoto anatembea nguo imechanika, kuona mtoto anakosa nini, anakosa kalamu, kwa sababu hujui. Leo hii mama huyo watoto anahangaika na watoto wake, labda ni mjane. Wewe unacheka, ngoja akome, elele, ana mme, elele, ngoja akome na watoto. Huwezi jua kesho.
Ukurasa unabadilika. Yaani inakuwa ni kama mambo ya kijeshi. Unasema nyuma geuka wa. Mimi nilikuwa mbele nakuwa wa nini? Wa mwisho. Tunacheka. Ni siri kubwa. Kwa hiyo ule upendo umejificha kwenye vitu ambavyo huwezi kuvijua. Na usifanye makosa yoyote yale kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa upendo. Ukiona mtu ana changamoto, zile changamoto kama huna uwezo nyamaza kimya, basi muombee. Lakini wewe unaenda mpaka mbali. Huyu mtu unapomwona huyu ni haya hana kitu. Mungu anajua kupiga fimbo. Utakipata cha moto, na wewe ipo siku. Sasa hivi unakula, ipo siku utakosa chakula. Ipo siku na watoto wako watateseka. Na huyu ambaye ulikuwa unamdharau unaona anadunda. Kwa kanisa tukipendana, tukawa kitu kimoja, hata kanisa kwetu apata kuwemo. Kwa sababu wakati mwingine hata ule uyatima, kama kwanza kanisa litakiwa liwe na yatima. Maana ya uyatima ni kukosa mahitaji. Maana ya uyatima ni kukosa ule utegemezi. Lakini kwa mfano kama sisi hapa kama kanisa, mtoto amefaulu, anaenda shule. Hivi anaweza akashindwa kwenda shule, kanisa hii tupo. Tutakosa kumpeleka shule. Mtoto amefaulu. Au mtoto fulani anaumwa, anatakiwa operation. Labda mama ameambiwa 500,000 kwenda kufanyia upasuaji. Hivi kanisa kama tulivyo hapa tukijenga upendo, mtoto atakosa kufanyiwa upasuaji mpaka yule mwenye mtoto anahangaika, anawaza aanzie wapi, afanye nini. Kanisa tupo. Je, yule mama atapenda kanisa? Je, yule mtoto atapenda kanisa? Atapenda kuabudu? Anaona wewe unakula unakunywa, yeye kule nyumbani anakula makombe, analala njaa. Mama anamwambia wewe vumilia mwanangu, ndio maisha, vumilia mwanangu, analia. Anakuja hapo kanisani anaona wenzio wanafurahi, changamka, wamevaa vizuri, lakini kenyewe katoka amenyongonyea. Je, ulishawahi kuchukua hatua fulani kama haka toto kamenyongonyea, kwani hakana furaha? Ukaenda kuuliza una shida gani? Wekeza kwenye upendo, wekeza kwa wajane, wekeza kwa hawa watoto yatima, wekeza kwa watu ambao unaona wana maisha magumu, kwa sababu unachokipanda leo huwezi kujua kule miaka 20 kikaja kikawa kija faida kwako, wewe nguvu zimesha kuishia. Kwa sababu maisha ni ajabu sana. Wewe unaweza kusema ni watoto umezaa watoto wengi, lakini watoto wakawa chokola, wasikusaidie chochote. Hayo mambo si hapo. Umezaa watoto kweli, umewasomesha na hela yako, lakini wasikusaidie. Tunaona wangapi? Ushahidi upo. Lakini kile kitoto cha pembeni tu ambacho kinahangaika tu, kinatembea kwa mguu, mara leo kimeenda shule, kinaenda nini, kina siku moja baba mchungaji, kuna shule iko karibu na bunge pale. Hapa ni bunge, hapo kuna shule. Nilikuwa nataka sehemu barabarani. Kuna mtoto kama miaka 7 kamelala, kako hivi. Yaani ya nyuma. Wenzio wanacheza wanachangamka. Sasa huyu mtoto yamkini. Ikabidi nimwamshe. Unaumwa? Hapana. Nikachukua nafikiri nilimpa hela kama 2000. Nikasema nenda kanunue miogo na juisi. Mtoto alikimbia haraka haraka. Nashukuru baba. Kama anataka kuchanganyikiwa. Alikimbia haraka haraka kwenda kuchukua miogo, kaanga miogo. Kumwekea na chai, kumwekea chai, akaanza kukula. Nikaja kugundua kumbe ilikuwa ni nini? Ni njaa. Yaani yuko hivi, yuko hoi, yuko hivi. Yaani niliumia sana. Yaani nikasema kumbe dunia wakati mwingine dunia haina huruma. Na wakati mwingine dunia haina usawa. Yaani niliwaza mbali sana. Niliwaza niliumia mno, yaani hiyo siku iliniathiri kisaikolojia sana kwenye akili yangu sana. Sema Mungu, kama ni hivi, huyu nimemuona lakini mwingine hajaonwa. Niliumia sana. Kwa hiyo kanisa kama kanisa, kama mchungaji anavyosema, tupendane, tukipendana sisi kwa sisi. Asiwepo mtu ambaye ana changamoto tukamwacha hivi hivi. Amen. Changamoto ya mama Soka iwe changamoto ya mama Jarvis. Changamoto ya mama Jarvis iwe changamoto ya katibu. Changamoto ya Nyangani iwe changamoto ya Nshekanabo. Tukishikana hivi tukawa pamoja, tukawa kitu kimoja, Ndio hii kanisa lina paa. Lakini kwa sababu ya upendo wengi, na sisi kama kanisa wakati mwingine tunafika hatua tunatimiza yale maandiko. Kwa sababu maasi kuongezeka, upendo wa wengi utapoa. Sasa tumekuwa na upendo wa kinafiki. Uongo kweli? Tuna upendo wa kinafiki. Kwa sababu ni upendo wa kinafiki, kwa sababu ukimsengenya mwenzio baada ya kuchukua hatua ya kumwombea, huo huwa ni upendo wa unafiki. Mtu ambaye unampenda huwezi kumsengenya. Mtu ambaye unampenda utamnenea mambo mazuri. Mtu ambaye unampenda utamwombea. Mtu ambaye unampenda utamhurumia. Mtu ambaye unampenda utamfadhili. Unaweza ukamfadhili hata kwa mawazo, ukamfadhili hata kwa mpango, ukamfadhili hata kwa maneno mazuri, ukamfadhili hata kwa kumtia moyo kwamba hizi changamoto ni za muda. Utashangaa kanisa linapiga hatua. Utashangaa hata mkiimba kwa utukufu, mnaimba tu hapa hapa na Mungu anawabariki, ibada inakuwa ni ya baraka. Lakini kumbe tuko hapa, wewe una furaha, wewe una amani, mwenzio ana changamoto, anawaza akitoka hapa watoto wanakula nini, mwanangu anaumwa mafua, mwingine mpaka paracetamol anakosa. Kwa nini anakosa? Hawezi kusema. Akisema anakuja kutangazwa kwamba fulani unayemwona hapa hata dawa ya kumpa mtoto hana. Inakuwa ni shida. Tuhurumiane, tupendane sisi kwa sisi, tusikamilishe andiko. Sisi upendo wetu usipoe, upige hatua. Changamoto zangu ziwe za kwako, furaha yangu iwe furaha yako. Tukifanya hivyo, kanisa letu litasonga mbele. Tutakuwa kama kwenye Matendo ambapo watu walifika hatua wakakaa kwa pamoja, wanakula kwa pamoja, wanafurahi kwa pamoja. Mpaka hata nyinyi waimbaji wapendaneni. Nilikuwa Mwanza kabla sijahamia hapa, kuna kanisa moja nilikuwa narudia. Mama mmoja akasema, yani Kaijage, kule wanapenda kuniita Kaijage. Yaani sisi tukifika kanisani, yaani sisi ni maneno tu kabla ya kuanza mazoezi. Yaani umefika hapa kwa sababu umewahi. Si mara kwenye mazoezi. Yaani wakija kwanza kwenye mazoezi wa mchungaji, baada ya kwanza kuomba walau Mungu ashuke, waanza kumchambua mmoja baada ya. Lakini yule jamaa yaani alipokuwa anacheza, hata staili hajui. Na kama wewe unamrekebisha, tena ametuharibia kwaya leo. Tukienda hivi anaenda hivi. Yaani natamani aache hata kuwahi. Sasa hapo mtakuwa mnaimba kiroho, mnaimba kimwili. Kwa hiyo ukishangaa mna sauti nzuri, lakini watu hawabadiliki. Ukiimba kiroho, unaweza ukaimba unaona watu wanasisimka. Unaimba hizo nyimbo watu wanaona wanasisimka nywele, yaani Roho Mtakatifu anafanyaje? Anashuka. Sasa nyinyi watu wengine mnasengenyana. Nyinyi waimbaji, mnaimba kwaya moja, mnaanza kusengenyana. Hapo mnaimba kwa ufahamu wenu, Mungu hayupo. Haya, kwa mfano hapa tuna kwaya mbili. Mkianza kutambiana, mnamfukuza Roho Mtakatifu. Sana sana hapa mtakuwa mnatuimbia kimwili. Zile sauti nzuri, tutaruka, tutafanya hivi. Nataka nisikie kanisa Ebeneza, kwa ile ushiriki ndio kwaya mama ambayo imepita hapa, wana ushirikiano mzuri na kwaya Mwashamba inaitwaje? Ebeneza. Mnashirikiana na wakati mwingine mnasaidiana zile idea. Umeona? Lakini ukiona kama nyinyi wanakwaya hampendani, nyinyi wanakwaya mnashindana, mnamweka pabaya. Wale wanashindana wapate soko, nyinyi hapa mnashindana mpate soko. Mnataka soko? Sasa tunaimba kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mchungaji anasema kweli na vyombo. Sasa tutaki soko, soko tutapata kule mbinguni. Kama ni soko tutakuja lenyewe. Si unaimba vizuri wanakuona sasa hivi kwenye mtandao. Wanakuwa wanatamani wakualika wao wenyewe. Wakualika wasikualike, kuimba kiroho. Mambo yatakwenda vizuri. Unasikia waimbaji? Nina uzoefu wa kule nilikotoka. Baadhi ya wachungaji mpaka wanaogopa kuwa na kwaya kanisani. Yaani baadaye mchungaji kushughulika na mambo mengine ya kanisa, sasa tujenge kanisa, tujenge hata ghorofa ketu hapa, tulipambe kanisa, aanze kushughulika na migogoro ya kanisa ya kwaya. Watu wanasema sitaki kwaya. Kwa hiyo katika jina la Yesu, Ukiona mtu mnakuja kwenye mazoezi anaanza kumsengenya mtu, msimpatie nafasi, anapandikiza mbegu chafu. Kwani msengenyi mwenzio ambaye mnaimba pamoja, alafu mnakuja hapa mnaimba hapo hapo hapo, mnasengenyana, mnatuimbia kimwili. Watu watatumia gharama kubwa kwa ajili yenu, lakini mnaimba kimwili. Nimeongea hayo kama angalizo, kwa sababu mimi sio mwimbaji kwaya, lakini nimeyashuhudia baadhi ya mikoa ambayo nimekuwa. Wanakwaya, pendaneni. Ebeneza ndani ya kwaya yenu pendaneni, ushirika ndani ya kwaya yenu pendaneni. Lakini hizi kwaya zote hizi hata zikiwa tano, zikiwa nyingi, lakini kuna mnapenda. Tunataka mwiimbe mfike hatua vile viwango vya kiroho. Mwamwendo ukisimama hapa kuimba, nasikia nywele zinafanyaje? Zinasisimuka. Maana kunaimba rohoni. Ukisikia sauti ya Mwamwenda, unasikia Mungu unabubujika. Lakini unaweza kuimba kwa sauti nzuri nikakusikia kama Diamond. Bora kuenjoy, pam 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 pam. Maisha mafupi pipi pam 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 pam. Hata wanaruka, wanaruka, kama sasa hapa turuki. Kwa pam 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 pam, bora kuenjoy pam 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 pam. Lakini je, tunataka waimbaji hapa, sisi kwa nini nimeigusia? Tunataka waimbaji mkiimba kasimama tu hapa hapa, tunasikia nywele zinasisimuka, Roho Mtakatifu anashuka. Yaani nafika mchungaji anafika hatua. Siku moja mchungaji asema hivi, leo sihubiri, kwaya zimehubiri tayari, tunatawanyika tunaenda nyumbani. Ikifika viwango hivi, kwa hiyo mnahitaji maombi ya nguvu, wapendwa wanakwaya. Kwa hiyo upendo yote hayo ni kustahimiliana, kuvumiliana, kupendana, kuongozana, kuheshimu, kuwa na adabu. Mungu amekubariki labda una kipaji chako, usije ukasema, ukitaka Mungu auwe kitu chako, usije ukasema bila mimi mambo yaendi. Mungu wangu, Mungu huwa anachukia kama bila mimi kwaya ya usharika haipo, bila mimi kwaya ya Ebeneza haipo. Mungu wangu ufiki mbali. Kwa hiyo ukiona Mungu anaanza kukuinua, sema asante Yesu, Mungu sio mimi bila wewe nisingefika hapa nilipo. Mungu, mimi si kitu, mimi si lolote. Mungu anakuinua kwa viwango vya ajabu sana. Leo hii waimbaji wengi si wanainuka, wanaimba, baada ya miezi 6 pa. Ni kwa sababu gani? Nyinyi hamjajua siri. Anaimba anaweza kazuka Tanzania nzima inatetemeka, baada ya miezi 6 cha. Ni kwa sababu wengi wanaimba kimwili. Watu wanasimuka papa papa, baada ya muda inazimika. Lakini zile nyimbo za akiimba kiroho atadumu miaka mingi sana. Kwa hiyo ukitaka idara amesema uje kwenye kikao, umepata dharura, mpe taarifa. Sasa kuna simu kwamba simu itakuwepo kwenye, kuna changamoto hii na hii, uwe na adabu. Ukikosa adabu maana yake unatimiza andiko, wewe hauna nini? Hauna upendo. Tukifanya hivyo tutakuwa tunaimba kiroho, tunaomba kiroho, tunafunga kiroho. Wakati mwingine unaweza kufunga kwa namna hiyo, unaharibu afya yako. Wewe ni mtu wa kufunga, lakini ndani yako unatazama gani? Unapoteza muda. Hiyo ibada haifai. Funga kiroho, heshimu uongozi, timiza kazi zote zile. Ndio upendo utaona unasimama vizuri, na sisi kanisa linasonga mbele. Tunataka kanisa letu likue katika kiroho, katika ulimwengu wa roho. Watu waige kutoka Msalato, kwamba ukifika Msalato ni sehemu salama. Ukitoka Msalato, ukifika Msalato umepona kimwili, umepona kiroho. Amen. Watu sasa hivi wanafika hatua aabudie watu. Na sisi tunataka hii kanisa hili likiwa kisima cha Roho Mtakatifu. Watu watoke mikoa mbalimbali tamani kuja kuabudia hapa. Amen. Sasa hivi makanisa mengi yamechanganyikiwa, wanaabudu kimwili. Sasa hivi watu wamekuwa ni watu wa kutafuta pesa. Tumshukuru Mungu na mchungaji. Yaani mchungaji huyu, jamani, unapolala muombee mchungaji. Sisi tumekutana na wachungaji mbalimbali. Wengi wamekuwa ni wachungaji mishahara, lakini baba wa watu amenyenyekeza kuliko isivyo kawaida, mpaka mimi nafika hatua naogopa huyu baba. Hii ni almasi. Almasi. Yaani kuna baadhi ya wachungaji hata kumuona, yaani huwezi kumgusa hivi. Mke wangu anaweza akakwambia, yaani Hekalu inaitwa hekalu patakatifu pa pata, yaani unaweka appointment kana kama ni hospitali. Yaani kuna siku maalum ya kumuona mchungaji, yaani yuko mbali mpaka ujiandikishe. Yaani wachungaji wamefika hatua nyingine mpaka ana mabodyguard. Eti anamlinda. Yaani anaenda kuhubiri huku nyuma na mabodyguard. Akifanya hivi mabodyguard wanamlinda. Yaani amekuwa yaani uoni tofauti, lakini angalia baba mchungaji muda wote ukija tu kwa baba mchungaji unafika tu mpaka ndani. Unakula unavyotaka. Jana hapa nimefika tu hapa, lakini umeshakula, ameuliza kama mara tatu, umeshakula? Umeshakula. Umeshakula. Huyu baba wa watu ana upendo usio wa kawaida. Sasa hii almasi tuiombee, tumwombee baba mchungaji, kwa sababu wachungaji wa namna hiyo wameshaisha. Ni siku za mwisho, wachungaji wengi wako kifedha. Namna hiyo muombee, muombee. Akitoka unaweza ukajuta na ukaumia, ukumbuka mchungaji Hosea. Muombee, muombee tu wachache wanahesabika. Kwa nyinyi ambao mnatembea mikoa na mikoa, kama naongea uongo mniambie. Nyinyi ambao mnatembea, kwa hiyo watu hapa Msalato, kama hujatoka hapo huwezi kujua thamani ya huyu baba. Utakuja kuijua ukianza kutembea. Ngoja nikwambie. Wewe unakuja tu hapa hapa unaingia mpaka ndani, baba mchungaji. Anaingia tu. Baba mchungaji. Yaani wengine nani mpaka tuone kwenye kioo. Wakafanya hivi. Wakafanya hivi. Ndio unakuja kumuona kula alipo. Yaani unaenda kwa mchungaji unatetemeka. Kweli. Hiyo. Tupendane. Tukipendana sisi kwa sisi, kanisa letu tunasonga mbele, tutaishi kwa furaha, kwa uso wa tabasamu. Mungu atakuwa pamoja nasi na wala hatatuacha au kutupungukia. Kila kitu kitakuwa pamoja nasi. Mungu awabariki. Naomba tuimbe tena ule wimbo wetu tulioanza nao, beti 2, namba 26. Imba mpaka beti 3, alafu baba mchungaji utaendelea na utaratibu mwingine. Beti 3.
Upendo, upendo,